Hoja ya kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ikiwa mikononi mwa maseneta 67, sasa hoja ile pia itakuwa mikononi mwa majaji watatu kama ilivyopendekezwa na jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi.
The deputy registrar should be able to.
Kwenye uamuzi wake, Jaji Mugambi amependekeza Jaji Mkuu Bi Martha Koome kuunda jopo la majaji watatu watakaosikiza kesi ile, akibaini kuwa kutokana na hoja hii kuwa ni ya kipekee, inastahili kuwepo kwa majaji watatu wa kupeana mwelekeo kuhusu hoja hii ya kumbandua Gachagua.
Considering the immense public interest that this matter has generated, and being the first of its kind in Kenya where the Deputy President of the Republic is being removed by process of impeachment, it is my considered opinion this matter deserves the input of a bench so as to pronounce itself on the process that is constitutionally compliant to serve as a benchmark for future undertakings of this nature.
Suala la kuwashirikisha Wakenya kutoa maoni yao imeibuka au pia kuhusu uhalali wa Wakenya kushirikishwa mwanzo kabla ya mshtakiwa na ambaye ni naibu wa rais kupewa nafasi ya kujitetea. Jaji Mugambi akibaini kuwa hili ni suala ambalo linapaswa kuamuliwa ili kuwa kielelezo cha mashtaka mengine yatakayoibuka tena siku za usoni.
There was also the question whether the allegation subject to an impeachment should be circulated to the public or sorry, should be circulated to the public with or without the response of the person being impeached, and if the absence of including the response that if the action of including the response compromises the public participation outcome by prejudicing the person subject to the impeachment process through infringement of his rights to fair administrative action and the right to a fair hearing under Article 47 and 50 of the Constitution. These are substantial questions arising out of this impeachment process.
Mawakili wa naibu wa rais Rigathi Gachagua wakiongozwa na Paul Muite walikuwa na lalama kutokana na jinsi Wakenya walivyoshirikishwa kutoa maoni yao, wakibaini kuwa swala hilo halikuendelezwa kwa njia inayofaa.
How do you conduct civic education and take to the voters only one side of the matter, the allegations, before you give the subject of impeachment the opportunity to state?
Japo maswali yamejitokeza kuhusu jinsi haya yote yatakavyoendeshwa, kwani iwapo Jaji Mkuu Bi Martha Koome ataunda jopo hilo la kusikiza hoja ya kumbandua Gachagua, kitendawili kitakachosalia ni kubaini jinsi watakavyotoa uamuzi wao wakati ambao kesi ile inajadiliwa katika bunge la Seneti.
I cannot resign. I did not give myself this job. I was given by the people of Kenya. I've done nothing wrong against the people of Kenya whatsoever.
Zablon Macharia, Undugu TV.